Trust is in you.
Tonight on KBC Channel 1.
And everything that's going on.
Actually, I can't really talk. I was in the middle of training.
Amani will always be my grandchild.
How? If Wanjala is not part of the family anymore.
No, ngoi si mabest.
Sasa hiyo ni uongo yako ama ni yangu?
Yeah, ni sawa tu.
Sijisikii na details.
If the man was maybe honest, I wouldn't have to stoop this low, following him around like some stalker.
You don't talk to him.
The procedure of reporting assets to the Unclaimed Financial Assets Authority simplified in the following easy steps. Step 1. Write an email to holders@ufaa.go.ke to request your profile to be created. Step 2. A link will be sent to the email provided for activation of the account. Step 3. Click on the link to activate the profile and change the password immediately. Step 4. For subsequent access, use the link provided here. In case of forgotten password, use forgot password link to create a new one. Step 5. After login, click on Assets to submit records, and if the client has subsidiary, you can create more users and manage users. Unclaimed Financial Assets Authority. Receive, safeguard, reunite.
Ahlan wa sahlan wa marhaban. Matumaini yangu kwamba Ijumaa yako imekuendea vyema popote pale unapoitegea darubini ya Channel 1 usiku huu wa tarehe 30 Oktoba mwaka wa 2020, siku ambayo Wizara ya Afya inasema kwamba sharti wa Kenya waendelee kukaza kamba katika vita dhidi ya korona, hasa kutokana na kuongezeka kwa virusi ama kwa maambukizi ya virusi vya COVID-19. Tuna taarifa hizo na nyingine nyingi usiku huu wa leo, lakini kwanza tupate vidokezo.
1,185 people have tested positive from a sample size of 9,851 in the last 24 hours.
Visa 1185 vipya vya maambukizi ya COVID-19 vyathibitishwa humu nchini katika muda wa saa 24 zilizopita.
Let us look for a national constitutional consensus, and it is possible for us as leaders and as stakeholders to agree on what a consensus will be so that we move the country together.
Naibu Rais William Ruto atoa wito kwa viongozi kukoma kuingilia kazi za taasisi huru.
We would wish to see is proper legislative drafting of the proposed constitutional amendment bill.
The line that has been drawn is those who feel that a good idea can be improved much further.
Bunge la Seneti lasema halitaidhinisha ripoti ya BBI jinsi ilivyo.
Shukran sana kwa kuichagua Darubini ya Channel 1 usiku huu wa leo. Ni furaha iliyoje kuungana nawe. Karibu. Jina langu ni Suleiman Yeri na mwenzangu wa ishara ni Simon Karodha. Naibu Rais William Ruto ametoa wito kwa viongozi kujiepusha na kuingilia masuala ya taasisi huru. Matamshi yaliyonuia kumjibu kiongozi wa ODM Raila Odinga kuhusiana na maoni yake juu ya tume huru ya uchaguzi na mipaka. Akiongea katika miji ya Kangema na Mathioya katika kaunti ya Murang'a wakati wa mradi wa kuwanufaisha wahudumu wa bodaboda na kina mama, naibu rais amesema taasisi huru zinafaa kupewa fursa ya kutekeleza majukumu yao bila vitisho.
Ni mjadala ulioibuliwa na kiongozi wa upinzani Raila Odinga ambaye alipuuzilia mbali madai kwamba kura ya maamuzi itagharimu shilingi bilioni 14. Raila amesema madai hayo ni sawa na kuiba fedha za umma, akisema nchi hii inahitaji shilingi bilioni 2 pekee kuandaa kura hiyo ya maamuzi. Sasa naibu rais William Ruto amesema matamshi hayo ni sawa na kutoa vitisho dhidi ya taasisi huru kutoka kwa wanasiasa. Ruto ambaye alikuwa huko Murang'a ametoa wito kwa viongozi kukoma kuingilia masuala ya taasisi zilizopewa fursa na katiba kutekeleza majukumu yao.
Saa hizi tusiwagawanye Wakenya. Hiyo maneno yote iwekwe mahali moja. Rais alisema let us look for a national constitutional consensus, and it is possible for us as leaders and as stakeholders to agree on what a consensus will be so that we move the country together.
And there is no way IEBC can do a referendum kama hakuna budget. Ningetaka niulize viongozi wote, tuheshimu our institutions, tuheshimu IEBC, tuheshimu polisi wetu and all the other independent institutions, ndio tuwaache wafanye kazi yao.
Ruto amesema ni makosa kwa baadhi ya viongozi fulani kuonekana kwamba ni wao pekee ndio wanapinga taasisi huru, akisema hatua hiyo huenda ikapelekea kutozingatiwa kwa sheria.
We can all be winners if we all sit down and agree. Let us not push the country unnecessarily to a divisive referendum or a divisive engagement, because it is possible for us to agree.
Tusiende kwa referendum, tupitishe hizo vitu zote zenye wanataka, ile yenye tunaweza sikizana pamoja. Mbona lazima ikuwe kwamba wewe unataka kubishana na huyu na huyu anataka kubishana na wewe? Is it a scheme ya kuiba pesa ama it's a scheme ya kuleta vita Kenya?
Viongozi walioandamana na naibu rais wametaka kuwepo kwa mazungumzo ya kitaifa kuhusiana na ripoti ya mpango huo wa maridhiano wa BBI, wakisema itaepusha kuzuka kwa tofauti za kikabila.
Kungekuwa na sheria ya kuendesha hii maneno, lakini kwa sababu ya kukosa sheria ya kuongoza, kumekuwa na watu ambaye wamejipendekeza mpaka katika sheria ile wanatakia ikuje. Tumeona vyeo vya wazee.
Kuna watu wanajaribu kutugawanya ati sisi tukue no, wao wakuwe yes, ndio wakule pesa ya serikali na wengine wa test mambo yao huko mbele. Sisi tunawaambia hivi, safari yetu ni kufanyia nyinyi kazi leo, hiyo ingine ni 2022.
Kwa hivyo hatutaki kuona kuna watu wanaongea mambo ya katiba na wengine wanafungua milango wako nje. Kwani katiba hii ni ya wachache? Kama katiba inatumia taxpayers money, it must involve everybody na every view must be listened to.
Tukisalia katika masuala yanayofungamana na BBI ni kwamba bunge la Seneti sasa limeondolea mbali uwezekano wa kuunga mkono ripoti ya mpango wa maridhiano BBI, likisema kwamba inahitaji kufanyiwa marekebisho kabla ya kupigiwa kura ya maamuzi. Wanachama wa kamati ya ushirikishi ya Seneti imeonya kwamba bunge hilo huenda likaangamizwa au mamlaka yake kupunguzwa ikiwa ripoti hiyo itaidhinishwa jinsi ilivyo kwa sasa. Kabla ya mkutano utakaoandaliwa huko Naivasha siku ya Jumapili, maseneta hata hivyo walikuwa wepesi wa kusema kwamba wanaunga mkono ripoti hiyo, lakini wakatoa wito wa kujumuishwa kwa wadau wote. Maseneta hata hivyo waliwakosoa wale wanaoiunga mkono ambao wanasema kwamba kipindi cha kutoa maoni yamekamilika.
We would wish to see is proper legislative drafting of the proposed constitutional amendment bill.
So that we have provisions that are workable. And it is not only limited to the Senate, it is about the structure of Parliament as an institution.
Those who are saying the time for that is over are trying to create a situation where there is pro-BBI and anti-BBI. Yet there is no such thing as anti-BBI. The line that has been drawn is those who feel that a good idea can be improved much further.
Wakiongeza kwamba wanapaswa kuanza kurekebisha yaliyomo. Maseneta walisema taifa hili linahitaji bunge la seneti lililodhabiti ili kuchunguza kaunti, wakionya kwamba ikiwa bunge hilo halitadumishwa na kupewa uwezo, magavana watapata fursa ya kupora mali ya umma.
We need to have a look at and agree that this is the best way. You know, as a person, as the senator for Kiambu, I would be asking, is it better to have an arrangement whereby the next senator for Kiambu, if it is not me, will be arriving in the Senate as Mr. and Mrs. Kiambu?
So what we are saying is that we want a Senate that is going to be funded to oversight. We want a Senate that is going to be an upper house. We want a Senate that is going to have veto powers.
Fully fledged Health Service Commission.
Na katika kaunti ya Uasin Gishu, kundi la vijana limekashifu wanasiasa kwa kutumia ripoti ya mpango wa maridhiano BBI kama chombo cha kuendeleza kampeni zao badala ya kumpa kila Mkenya fursa ya kutoa maoni yake. Vijana hao walikosoa ripoti hiyo wakisema imeangazia masuala machache yanayohusu vijana, hasa maslahi ya makundi yasiyojiweza na yaliyotengwa.
Oh, if we are going to form a commission that is not going to directly employ, directly recruit, directly make sure that there is adequate training of medical doctors, then we are not solving the problem.
The number of youth commissions should, however, be increased to 6 with reference to the expansion of the executive as per the BBI. It is only prudent that the youth get the equal representation they deserve in this country.
How sure are we that those persons will be in a position to have secured a job? While in turn we have graduates of the year 204 who are yet to attain a job. Then you're giving them 4 years. It's good at the end of the day. The objective is good, but how sustainable is it?
Wakati huo huo, gavana wa Kitui Charity Ngilu ameunga mkono ripoti hiyo inayopendekeza kuongezwa kwa mgao wa kaunti kutoka asilimia 15 hadi asilimia 35, akidai kwamba hatua hiyo itafanikisha maendeleo na kuepusha umaskini katika kaunti zote 47.
We have on the ground, the leadership that we have on the ground, so that we can get more, especially more resources through BBI at 5%, and our people can actually just prosper much faster.
Wakati huu tunaelekea mambo ya BBI, tunajua sisi kama Wateso tuliwachwa nje kwa mambo mengi, na matarajio yetu ni kuwa sasa hii BBI inaleta inclusion na inaleta pesa kwa counties.
Kufuatia taarifa hiyo ya BBI, tutakuwa tunachukua pumziko fupi. Tukirudi tutakuwa tumekuandalia taarifa nyingine nyingi ambazo pia ni kufungamana na BBI na masuala ya COVID-19. Usiende mbali.
Naishi Kawangware Stage 2. Nilikuwa nasomea primary school, ilikuwa inaitwa Emmanuel Glory Academy. Sikuwa naona kama naweza join high school, but my teachers waliniambia kama kwenyu hamujiwezi kujoin high school, sasa mkiwork hard class tutawasaidia kujoin program ya Wings to Fly. I worked hard and I got scholarship. I was able to be among the chosen few. Form 2 tumeingia hivi, term ya kwanza walilipia. Sasa kukatokea na hii pandemic ya coronavirus, wakatuambia tukuje home. Mtu kama mimi sasa nilianza kushtuka, sasa nikasema nitasoma aje sasa? Wings to Fly program ikaleta hizi radio na solar zitusaidie kuniwezesha kuendelea kusoma hata kama ni usiku. Equity huwa wanatupatia pesa kidogo ya mahitaji hapa nyumbani. Saa zingine nakaanga tu chini naambia Mungu asanti kwa kunisaidia nilijoin hii program. Najua naweza achieve dream yangu siku moja ya to become a lawyer. But kama si Wings to Fly singeweza kufika hapa hata penye nipo.
Tonight on KBC Channel 1.
Kabisa kabisa. Wewe walipa chumba gani wewe?
Si anaishi.
Gani?
Hiyo anaishi.
Ah, wewe bwana sema alipa nyumba nyingine pale. Kile chumba mimi nampa free.
Mafala sana nyinyi. Yaani hamjajua kwamba nyinyi mwana sahani moja.
Karibu tena, kumbuka unaweza kuzungumza nasi pia kupitia mitandao ya kijamii at KBC Channel 1 kwenye Twitter, vile vile kwenye Facebook, nami pia uzungumze nami kwenye Twitter na Facebook at Suleiman Yeri. Mimi ni Suleiman Yeri na mwenzangu ishara ni Simon Karodha. Waziri wa Usalama wa Taifa Dr. Fred Matiang'i amesema hataruhusu maafisa wa utawala kutishwa na wanasiasa wanapojadili kuhusu ripoti ya mpango wa maridhiano wa BBI. Matiang'i ambaye alikuwa akiwahutubia makamishna wa kaunti na maeneo mbalimbali humu nchini hapa Nairobi, amesema ni jukumu la maafisa wa usalama kuwezesha mikutano ya kisiasa kufanyika, huku akiwataka kuhakikisha sheria inazingatiwa kwenye mikutano ya kisiasa. Wycliffe Okech na taarifa hiyo.
Akizungumza kwenye mkutano uliowaleta pamoja makamishna wa kaunti na maeneo mbalimbali humu nchini hapa Nairobi, Waziri wa Usalama wa Taifa Dr. Fred Matiang'i ametoa wito kwa maafisa hao wa usalama kutolegeza kamba katika juhudi zao za kuhudumia taifa hili, akisema serikali ina jukumu muhimu la kuhakikisha taifa hili ni salama na thabiti.
This is the responsibility that the Lord has given us to do for our country at this point in time. And let's continue to do it with pride, with commitment, with dedication, and with a sense of patriotism.
Matiang'i ametoa wito kwa maafisa hao kushirikiana na wenzao waliostaafu ili kubadilishana maarifa ya jinsi bora ya kuhudumia taifa hili.
Sometimes when people retire as police chiefs, it doesn't mean that they go away. We need their experience, we need their service. Societies that have succeeded behave this way. They always fall back on the experience of their public servants because he did this job before, sometimes in different circumstances, yes, but the experiences shared will always encourage us and make us better performers in the things that we do.
Kuhusu mpango wa maridhiano wa BBI, Matiang'i amesema ni jukumu la maafisa wa usalama kuwezesha mikutano ya kisiasa kufanyika, huku akiwataka kutotishwa na mtu yeyote.
We will facilitate the political leaders as they discuss the matter, as they organize people, as they work with them. It's not us to lead the debate. The political leaders will lead the debate. We are blind to ideology, we are blind to party, we are blind to those things. We work with elected leaders.
Wakati huo huo, waziri huyo ametoa wito kwa makamishna hao kushirikiana na serikali za kaunti ili kukabiliana na kuongezeka kwa visa vya COVID-19 nchini.
We may need to look at some of the measures that we have to put in place again to stem this surge. It will be upon us, as you know, to work with county governments, to work with national government structures to ensure that we keep our people safe.
Katibu katika wizara hiyo Karanja Kibicho, ambaye alihudhuria hafla hiyo, amempongeza waziri kutokana na uongozi wake katika wizara hiyo.
In Kenyan history, we have had successful administrators. We have had administrators whose names, whenever you talk of administration in this country, will always be mentioned. And you asked, why wouldn't we have a sample of those administrators come talk to our RCs and county commissioners? So we want to thank you, CS, for conceptualizing that idea that we are actualizing today.
Ni taarifa yake Wycliffe Okech iliyotiwa sauti na Kamche Menza. Tuangazie sasa taarifa inayofungamana na COVID-19. Kenya hii leo ilinakili idadi ya juu zaidi ya visa 1185 vya virusi vya korona kutokana na sampuli 9851 zilizopimwa katika kipindi cha saa 24 zilizopita.
Aidha, watu 17 waliaga dunia katika kipindi sawia, huku Wizara ya Afya ikiwalaumu wale wanaokiuka kanuni za afya zilizowekwa, ikiwataja kuwa tishio kwa juhudi za kukabiliana na janga hilo.
Maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 humu nchini yanaendelea kuongezeka kwa takriban mwezi mmoja sasa tangu Wizara ya Afya ilipolegeza baadhi ya kanuni za kudhibiti ugonjwa huo. Hii leo nchi hii imenakili idadi ya juu zaidi ya maambukizi ya ugonjwa huo kwa siku, vikiwa visa 1135 kutokana na sampuli 9851 zilizopimwa na kufikisha idadi ya jumla ya visa hivyo kuwa 53,797. Katika kipindi cha saa 24 zilizopita, nchi hii pia imepoteza watu 17 zaidi, huku idadi ya wagonjwa wanaohudumiwa katika kitengo cha wagonjwa mahututi ikifikia wagonjwa 41. Ni kutokana na hali hii ambapo Wizara ya Afya inawalaumu wananchi kwa kupuuza kanuni za kudhibiti ugonjwa wa COVID-19.
Our fight against COVID-19, it is individual responsibility. That is our weakest single link, because what we are trying to do is to balance so that we do not close institutions. We don't want to close the economy. The surest way of making sure that people don't get the virus is to force everybody to stay at home. But at what cost would that be? So the issue is therefore that as individuals, we must take responsibility ourselves to ensure that we are not part of the problem.
Hali inayoshangaza zaidi ni kukithiri kwa visa hivyo katika kaunti ambazo awali zilishuhudia idadi ndogo ya visa hivyo, ikiwemo Uasin Gishu ambayo imenakili visa 781 vipya katika kipindi cha majuma mawili yaliyopita, Kisumu visa 334 katika kipindi sawia, Trans Nzoia na Turkana visa 189 katika majuma mawili yaliyopita.
A mask today is part of your dress code. It is part of your, when you are wearing your suruali in the morning, you wear a mask. And you cannot come and tell us that the government is not giving you a mask. That is why you are not wearing a mask. The government has not given you a shirt. And we don't see you walking naked without a shirt because the government has not given you a shirt. So make it part of your dress code.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe hata hivyo amesema wizara hiyo bado haijathibitisha visa 10 vinavyodaiwa kutokea katika shule ya Maranda. Na huku nchi hii ikikabiliwa na wimbi la pili la maambukizi ya ugonjwa huo, juhudi za pamoja za kimataifa za kutafuta chanjo bora ya ugonjwa wa COVID-19 zitaanza kwa kufanyia majaribio chanjo ya Chadox 1 nCoV-19. Kwenye taarifa, shirika la utafiti wa matibabu KEMRI limesema kwamba kundi hilo la majaribio limechanja wahudumu wake wa kwanza wa kujitolea baada ya kupata idhini zinazohitajika. Majaribio hayo hapa Kenya yatahusisha wahudumu wa afya 40 katika kaunti ya Kilifi. Chanjo hiyo ikithibitishwa, wahudumu zaidi 360 wa kujitolea watateuliwa, kukiwa na uwezekano wa kupanua shughuli hiyo katika kaunti ya Mombasa. Kufuatia chanjo hiyo, wahudumu hao watafuatiliwa katika kipindi cha miezi 12 ili kutathmini hali yao ya kiafya, madhara yoyote ya kiafya na jinsi miili yao inavyopata kinga kutokana na chanjo hiyo. Kamchemenza, Darubini ya Channel 1.
Sasa tuangazie habari za biashara. Wahudumu katika sekta ya hoteli wameshauriwa kuwekeza katika bidhaa mbalimbali ili kuimarisha utalii na kuwavutia watalii wengi. Katibu mwandamizi wa utalii na wanyamapori Joseph Boinnet amesema sekta ya utalii inafaa kuwa na ubunifu ili kuwavutia watalii wa kimataifa wakati wa janga la COVID-19 iliyosababisha kupungua kwa watalii wanaozuru humu nchini.
Kenya ilipokea watalii 14,049 mwezi Agosti, mwezi mmoja tu baada ya kuruhusu ndege kuanza kusafiri, ikilinganishwa na watalii 159,804 kwenye kipindi kama hicho mwaka uliopita. Kati ya watalii hao 3,685 walikuwa kwenye likizo. Ili kunufaika na soko la kimataifa, washikadau katika sekta ya utalii wamehimizwa kuwekeza katika bidhaa mbalimbali za kitalii.
Katibu mwandamizi wa Wizara ya Utalii na Wanyamapori Joseph Boinnet anaamini Kenya ina mengi ya kuonyesha kwenye sekta hiyo, mbali na maeneo maarufu ya kitalii katika fuo za bahari kwenye eneo la pwani.
We all know that the coast region forms one of the critical pillars of Kenya tourism, and therefore we must all support the efforts of folks at the coast.
We have a wonderful, wonderful bunch of 8 brands that will now position this product that we call the coast and the experiences at the coast at another level.
Usalama umeimarishwa katika maeneo ya kitalii ikiwemo pwani kama njia mojawapo ya kuwavutia watalii wa kimataifa baada ya janga la COVID-19.
So together with investors, government, KCTA, the partnership, really where can we go wrong?
Kundi linaloshughulikia masuala ya pwani limesema mpango wa kubuniwa upya kwa bidhaa mpya kama vile utamaduni na aina mbalimbali za vyakula utasaidia kuonyeshwa kwa bidhaa hizo katika fuo za bahari.
I've worked very closely with KTB, the marketing arm of the country, and they've given us, a lot of support. They've given us things that we had not thought about, and they've made us focus on what we should be doing and how we should be doing it.
Maeneo yatakayolengwa ni pamoja na Mombasa, Lamu, Diani, Malindi, Watamu, Tsavo na Tana River.
Tonight on KBC Channel 1.
Your brother deals drugs. Wake up. You even saw him use.
Dad framed him. Find the killer and you're a free bird.
I don't take threats from toddlers, Tiff.
Ni kuface ngori yake head on.
Dig deeper. That is if you want your child back out of the children's home.
You need money. I can pay you.
You are your mother's daughter. Wewe na Nancy hamna tofauti.
Unajua unafanyia Nancy kazi.
Si hata unamfanyia kazi.
Tiff ni msee mzuri.
Wacha niseme si kabaya.
Ni kama anafanya kazi na Nancy.
Iftin FM, ilayska ummadda.
Shukran sana na karibu sasa tuangazie habari za michezo. Mmiliki wa klabu cha Sofapaka Elly Kalekwa amesema ameridhishwa na wachezaji wapya aliowasajili msimu wa uhamisho na sasa yuko tayari kukinzana kutoa taji ya ligi kuu ya soka humu nchini KPL. Klabu hicho ambacho kimewasajili wachezaji 7 kitaanza kampeni ya msimu mpya kwa mechi dhidi ya KCB.
Sofapaka iliyotoa taji ya ligi kuu ya soka humu nchini KPL mwaka 2009 imeimarisha kikosi chake kabla ya kung'oa nanga kwa msimu mpya mwezi ujao. Batoto ba Mungu imewasajili wachezaji 7 msimu huu wa uhamisho, akiwamo mlinzi wa Rwanda Isaac Mitima aliyetia saini mkataba wa miaka 3, Michael Bodo kutoka Kariobangi Sharks, kiungo wa Nigeria Karamo Tuboliefa na Paul Mungai Kiongera miongoni mwa wengine. Mmiliki wa klabu hicho amesema ameridhishwa na kikosi kitakachoshiriki kwenye michuano ya msimu mpya na ana matumaini ya kutoa taji msimu huu.
Ingekuwa vyema kuongezewa muda, lakini na depend na viongozi, kwa sababu hii sio kitu timu moja, ni timu zote, si tu Sofapaka peke yake. Na kama tutaanza hivyo, ni timu zote zitakuwa ziko na hiyo weakness. Kwa hivyo tukisema tuanze, tutaanza tu, watazoeshana huko mbele, hakuna shida. Na wakisema tungoje ni sawa, hiyo itadepend na vile wenye viongozi wetu wametupangia.
Tujicommit kwa kila game. Unajua kwa football inakuwa unaweza prepare poa poa kabisa, lakini bado uta lose, na football ni marathon. So tukipata ukilose leo imaanishi uta lose kesho. So hiyo negative lazima uichukue, Kwa hiyo game next ikuwe positive, lakini najua kwa imani vile tuna prepare bado poa, nadhani kila game tutakuwa positive.
Kulingana na Kalekwa, timu hiyo haitakuwa na muda wa kutosha wa kujiandaa kwani michuano inatarajiwa kung'oa nanga mwezi ujao. Batoto ba Mungu iliyomaliza katika nafasi ya 10 katika msururu wa ligi kuu ya soka humu nchini msimu uliopita itakuwa inanuia kumaliza katika nafasi ya kwanza msimu mpya utakapong'oa nanga mwezi ujao, huku ikichuana na KCB kabla ya kukabiliana na Kakamega Homeboys. Nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka uga wa shule ya upili ya Eastleigh jijini Nairobi, mimi ni Frederick Muoki.
Kufuatia taarifa hiyo ya Sofapaka, sina la ziada ila kutamatisha Darubini ya Channel 1 usiku huu wa leo wa siku ya Ijumaa, lakini nikitaja jumbe mbili tatu hapa kupitia ukurasa wetu wa Facebook KBC Channel 1. Fred Komose anasema anatazama kupitia akiwa Mombasa. Ruben Murunga anatazama pia akiwa Qatar. Dismas Mwaniki anatazama pia akiwa eneo la Sagana. Laurent Mildred anasema anatazama akiwa kule eneo la Busia, na Kelvino Consley anasema anatazama akiwa kule Kakamega. Shukran sana kwa jumbe zako na kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, ima ni Twitter, Facebook, vile vile katika mitandao yote ile. Mimi sina la ziada ila kukuaga na kukutakia usiku mwanana, usiku usio na bughudha yoyote. Jina langu ni Suleiman Yeri na mwenzangu wa ishara ni Simon Karodha. Usiende mbali, utabiri wa hali ya hewa na Marie Yambo.
Bila shaka ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa popote ulipo, natumai mzima. Naitwa Marie Yambo. Imekuwa ni siku yenye baridi katika maeneo ya Nairobi, sehemu za kati na pia maeneo ya magharibi mwa nchi. Tumeweza kushuhudia mvua katika maeneo kadha wa kadha, sehemu za kaskazini mashariki vile vile, na ni hali ambayo tutaendelea nayo pia hapo kesho. Lakini kabla ya maelezo zaidi, tuangazie hali itakavyokuwa usiku wa leo, ambapo takriban nchi nzima tunatarajia kuwepo kwa mvua katika maeneo kadhaa. Baadhi ya maeneo hapa Nairobi, sehemu za kati, sehemu za ukanda wa pwani vile vile kaskazini mashariki mwa nchi, Moyale, Garissa na viungani mwake. Magharibi mwa nchi, mvua hii itaweza kuandamana na ngurumo za radi. Tuangazie sasa hali itakavyokuwa kesho asubuhi. Kote nchini tutarajie kuanza siku kwa hali ya mvua hapa Nairobi, sehemu za kati, ukanda wa pwani hususan sehemu za Mombasa, Lamu na Malindi. Kaskazini mashariki mwa nchi, Moyale, Garissa, Wajir na viungani mwake kutakuwa pia na mvua katika maeneo machache. Magharibi mwa nchi, sehemu za Kitale na Kakamega kutakuwa na mvua vile vile katika sehemu za Lodwar, Samburu na viungani mwake tutarajie mvua sawia na maeneo ya Voi, Machakos na Kitui. Nyakati za mchana vile vile kutakuwa na mvua katika maeneo kadhaa, sehemu za Kakamega, maeneo ya Busia na viungani mwake, Kisumu, Nyeri, Malindi, Mombasa na viungani mwake. Vile vile katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi, Garissa, Moyale, Wajir pia kutakuwa na mvua katika maeneo kadhaa. Hapa Nairobi pia tutarajia kuwepo kwa mvua katika maeneo machache sawia na sehemu za Meru na Nyeri. Eldoret, Kericho, maeneo ya Kisii na Kisumu tutarajie pia kuwepo na mvua na ngurumo za radi. Tuangazie hali ya joto ambapo vitakuwa kati ya nyuzi 35 katika maeneo ya Mandera, 32 katika sehemu za Garissa, 30 katika maeneo ya Lamu hapa Nairobi na sehemu za Meru vitafikia nyuzi 20, 19 katika maeneo ya Nyeri. Na basi kwa hayo natamatisha utabiri wa hali ya hewa. Tupate sasa hali itakavyokuwa katika maeneo mengine duniani. Alamsiki.
Vera Beauty College.
Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret, Thika, and Meru. Did you know that we are a TVET approved institution? We offer courses in fashion design, interior design and soft furnishing, event decoration, flower arrangement, event planning, hairdressing, barbering and dreadlocks, beauty therapy, makeup, nail technology, spa massages, teaching skills, TOT, solo business management, and many more. Register now and visit our website on www.verabeautycollege.com. You can also call on 0725 923 550 Nairobi branch, 0728 087 689 Eldoret branch, 0722 227428 Thika branch, 0725 000 706 Meru branch. Vera Beauty and Fashion College, a TVET approved institution.
At this particular time, many businesses have closed. You can see we are still working. We contribute this much to God's favor.
Next on.
Since you got married by joint tenancy, we have to dissolve the marital partnership. And that's going to include returning half of this office.
Fabiola.
And Equity coming in to support us in Equity, I am home.
Tonight on KBC Channel 1.
It's your boy Hasco.
Kama vipi mtu wangu, karibu tena kwenye mpango mzima wa burudani.
Sina mtungi nikata uzito mapenzi mi mwenyewe na ujua.
Zangu nimezianzia mbali, lakini naweza sema mwanzo wangu kabisa nilifika katika Shirko Media. Huo ndo mwanzo wangu wa kazi zangu za music.
Kwanza ni prayers, pili ni hard work, tatu ni hard work, nne ni hard work. Yeah.
Njeri, Sheri, songea karibu niku.
Tulia, punguza pressure mpenzi. Tulia, punguza moto nani. Tulia.
Hello?
Wanjala, it's me. Are you there?
Yes, I am.
Well, I just called to say hello and check how you're doing.
I'm fine, thank you.
How's training?
Fine, I guess.
Good. I was thinking, given everything that's going on.
Actually, I can't really talk. I was in the middle of training. I'm fine. Life is good. Thank you for calling.
Unataka pancakes?
Please. Hizi pancakes jo ni tamu hata kushinda mandazi za Mtiso.
Sijaribu kuambia Mutiso. You said you wanted to talk to me.
Nilikuwa na need help, nilikuwa na ngori fulani. Lakini lazima unipromise utashow mtu, itakuwa secret.
Sure.
Huwezi hata kushow Pami.
Okay, now I'm really concerned. Nini inaendelea?
Unamesea lawyer mpoa?
Are you in trouble?
Zii, si lawyer wa mine.
Wanani?
Siwezi kushow hiyo details sahi.
Usiponiambia nitajuaje the sort of lawyer you need? Fine. There's a guy I know you tusaidia na legal aid kwa charity yetu.
Ni mpoa?
Eh, amesaidia watu wengi sana.
For calling.
He's approachable na atakulipisha fee fair.
Sawa.
Na asipokusaidia, he should know someone who can.
Asante.
Are you sure you're not in trouble?
Zii. Nilikuwa nauliza kama hizi ma pancake ishi nazo hivyo kejani.
Chukua zote.
Yes. Sawa, asante.
Pia nyi pia sasa.
Yeah, fit sana, fit sana Wanjala.
Some mwa visiting shifts. Next kwa nani? Mutiso, Anti Binti. Mtatuma maka mzoa kinyozi.
Unafunganisha tu alafu unaondoka bila kusema. Watu wako na wasiwasi.
Wewe kwanza nali kutuma hapo nitafute.
Sina kila mtu sio hapo hivyo kwa gym, maboksa. Unajua walikuwa tu wanadai kujua vile unaendelea nini.
Cheki, hao wasee wanaweza shughulikia maisha yao, unaona?
Watu wanakujali Wanjala.
Si kila mtu ali, kuna bado waliojifanya.
Unajazia tu mambo, eh? Hata hivyo si tuko hapa sasa ama?
Oya buda. Ni aje si twende home.
Poleni kwa disappoint. Mi bado niko hapa for a while. Thanks for coming.
We have significantly reduced overheads. And as you can see, if we carry on like this, we'll save money this year.
You are doing a great job.
That's what you pay me for.
You've been holding down the fort, given everything that's going on. I know I've been useless.
You haven't been useless, just preoccupied, and it's understandable.
I'm sorry that I've neglected you and Amani.
Don't apologize.
I must. Amani is my grandchild. I know I've been distancing myself from both of you. It wasn't my intention. Binti made me realize it.
I spoke to her in confidence. She wasn't supposed to say anything to you.
And you thought she'd keep quiet? Amani will always be my grandchild.
How? If Wanjala is not part of the family anymore.
I tried talking to him this morning, but it's so complicated.
I really don't want to get caught up in the middle of all this.
Hi, you must be Simon. Ona pana. Panapo uhusiano mwema, watu huanza kwa kusalimiana kwa mikono.
Utanisamea, lakini experience ya mine before na malawyer haijakuwa poa.
Na kupata. Some of my learned colleagues wametupatia bad reputation. Lakini sio kwamba sisi sote ni mashetani. Keti. Alafu nieleze vile nitakavyokusaidia.
Nilikuwa nataka legal representation ya madhangu.
Wangoi hakumjua huyo mtu.
Ni vile sikumshow details, unaona ni kitu personal. Alafu wangu hivi vile waga nacheki watu jo.
Huyo ndio Wangoi namjua. Sometimes nikiongea naye huwa nasikia ni kama nafanya kesi. She should have been a judge, that girl. So, what about your mother?
Madhangu ni mbochi. Yoga anasafisha makija za watu. Well, hiyo ndo works alikuwa akifanya. Sasa sonko wake wa mwisho alisanywa. Kasanywa chapaa, majewellery, ma legal documents, maworks. Alafu mategi wakaingia chini ya maji.
Na hii inahusu mama yako kivipi?
Sijui, na mother hakukuwa involved. Lakini unajua tu lazima mtu ablemiwe.
Si.
Afu ule last saa ananipigisha tu PE, amekuwa ananizungusha in circles, kesi haiendi forward. Ndo maana nakuhitaji.
Well, hizo hutokea, it's not an uncommon case.
Kwa hivyo utachukua hii kesi?
Nataka nikusaidie, lakini utatumia pesa kidogo.
Sasa lawyer mine wa last ashakula savings za mine zote na bado anadai tu.
Na kesi hata isongi.
Exactly. Mazemi hata kama itabidi nichukue wax mbili, bora tu nione unanishughulikia, mimi nitachukua. Mazee, mother anaumia huko mazee.
Okay, usijali, nitapitia hizo case files. Alafu tutazungumza baadaye.
Sawa, asante. Alafu nitapitia nicheki mother baadaye, najua tanaisika up sana.
Usijali, hata mimi nitampitia nikamwone. But in the meantime, jaribu relax.
Kiaje? Sasa law yenye inafaa kuwa ndio inatetea yule mtu ana kakitu ina kumdefend na ndo inamuumiza. Mazee, madhangu si mwizi.
Jumapili hii kwenye runinga ya KBC, ungana naye Askofu Michael Wanderi wa kanisa la Christian Foundation Fellowship Kiambu kuanzia saa 1 hadi saa 2 asubuhi.
Ningetaka nikwambie our Jehovah God, because the Bible says he is the same yesterday, today and forevermore. He is able to take you to a place of abundance. He is able to take you to Rehoboth in the name of Jesus Christ.
Kipindi ni Neno la Neema, ukiletewa naye Askofu Michael Wanderi wa kanisa la Christian Foundation Fellowship Kiambu. Usikose.
This weekend on KBC Channel 1.
Let us get this right.
Shut up, Julia. Quit behaving like a class 4 kid, eh? And woman up. Farah, you are saying...
Faith Kinyanjui, have I ever told you that you are my hero? You are my Chuck Norris. When I grow up, I just want to be like you.
Hey, mwalimu, those are really big names. Hey, I wish I could be smart like you.
Yeah, if you're having this again disease, how comes we cannot see it?
What kind of stupid question is that? That is because I'm wearing clothes. Idiot.
Look, Julia, I'm really sorry. I didn't think they'll use this information against you.
No one is killing anyone here.
I would if I were in her shoes.
What are you talking? Ah, wait, Shisia, can you stop laughing and help Farah out of that mess?
Classmates, every Saturday on KBC.
Wewe nakushuku kama uliambia kila kitu about budangu.
Nini ingine naweza kusema? Richard
Usiongea about Richard. Babangu mzazi.
Hujawahi kusema kitu kama hicho wakati mwingine?
Yeah, kwa saizi at least najua place na belong. No, correction, najua place si belong.
Wanjala, unakuwa unfair kwako na kwa wao.
Tunajua vizuri sana mimi si part of your family.
Wakati huu ni wakati mgumu kwa kila mtu, na haimaanishi ati hawakupokei.
Sometimes lazima accept na move on. So hebu niambie about budangu.
Alikupenda.
Aliniuza.
Alifanya awezalo kama sisi wengine. Ulitaka kusikia mengi? Hayo ni mengi. Babako alikupenda. Alikupeana kwa sababu alikujali.
Mimi sikuelewi.
Unajua wakati mwingine mtu anaweza sukumwa kwa kona na atatafuta njia yoyote hata kama si nzuri.
Where on earth have you been?
Abasi ameniulizia.
Bossman is not the only person who needs you around here.
Nilikuwa tizi na sikuwa najisikia kuripoti ngware. Julia anaendeleaje?
Still stubborn about Wanjala, but she's coping.
Hiyo ni poa.
I don't want to talk about me, though. Let's talk about you.
Mimi?
For a change, we never talk about your family. Are they normal?
Hakuna family normal, hiyo kwa tu kwa movies.
Tell me about them. Is a drama anything like mine?
Hiyo itakuwa ni kama tunashindana na mimi ndo nitashinda.
Don't be too cocky.
Hello? Eh, poa, natoka hivyo tu sahi. Poa.
Can I ask?
Ni best ya mine na tujionana miaka mob, anataka tukule lunch.
Wait, now? Really? You just got to work?
Basi hajaniulizia na sijisikii kupo hapa. Tutabonga baadaye.
Huko kichwa ngumu, si ndio?
Hivyo ndo mimi hukuwa.
Cheki buda. Uko sure una shughuli nyingine? Hakuna place nyingine wafukue apart from kwa hapa.
Wanjala cheki, mi najua mi kwa karibu sana na Wangoi. Hiyo najua.
Si lazima uniexplainie.
Na ni sawa tu.
Sijisikii na details.
Mi na Wangoi si mabest.
Sasa hiyo ni uongo yako ama ni yangu?
Cheki Wanjala, mi usaidia Wangoi kwa sababu hivyo ndo mabest hufanya. We mwenyewe unaniambia nikae mbali na Wangoi na wewe hauko around. Eh? Shida yako nini kama mimi na Wangoi ni mabest?
Usianze kunienjoy hapa.
Mimi sikuenjoy.
Cheki dulo ajisikia basi. Lakini usikae hapa unidanganya tunamcheki kabishta yako.
Hey. Just in time to help me prepare dinner.
You have me confused with my sister.
You must have borrowed a skill or two.
Nope. Is it fried?
No.
I need comfort food.
What is it? Wanjala